Wazee wa zama wanasema kwamba riziki ni mafungu saba, lakini wahenga wa kileo tukwambia kwamba riziki ni mafungu mawili, kupata ama kukosa. Anayepata asimdharau anayekosa, na anayekosa asipige kidoko wala kulalamika, kwani kwa kutenda vile utakuwa unamlaumu na kumlaani Mwenyezi Mungu, ambayo ni kufru, na utakuwa sawia na yule popo ambaye haishi kumlaumu Mwenyezi Mungu kwa kile anachokitaja kama kwamba Mwenyezi Mungu aliumba ulimwengu uli umeinama, asijue kwamba yeye ndiye hutua kwa hali chini juu. Mpenzi mtazamaji, lihibidiwe jina la Mwenyezi Mungu, kwani kwa mbinu zake haikudiriki kwamba tano tu ndiyo ukiongeza tano itakupa 10, kwani hata sita ukizidisha nne bado itakupa ile ile 10, na vile vile nane ukizidisha mbili itakupa ile ile 10. Mwenyezi Mungu ametupa njia zetu za kufikia hatima zetu, na huenda zikawa tofauti, lakini hatima yetu tutaweza kuifikia. Kumbuka adui yetu ni umaskini na uchoyo pamoja na ujinga. Hivyo basi tusiwalaumu wenzetu. Bahati ya mwenzio, kumbuka, hauwezi kuilalia mlango wazi. Nimekuwa wako nguli na galacha wa lugha ashrafu ya Kiswahili, niite Sudisheikh Mungai Kagoiya, nikikukumbusha kwamba huenda si leo, huenda si kesho, lakini siku yaja tutakapotimiza ndoto zetu na kufikia hatima zetu salama wasalmin. Wasalam.